Well, away from that, leaders in Kisii and Narok counties have called on in an orthodox security measure to end the border conflict. Some of the measures include cash rewards for people who will help in apprehension of suspected cattle thieves in Trasnmara. Tobias Meso tells us more.
As tensions continue to escalate between the warring communities along the border of Narok and Kisii counties, leaders from the two counties are exploring unprecedented measures in hopes of bringing the violence to an end. With clashes now reaching new heights, some of the solutions proposed are seen as both extreme and controversial, but with one shared goal: peace. Kisii Governor Simba Arati has pledged cash rewards to anyone who helps apprehend cattle thieves in the region.
Hatuwezi katika karne ya 21 kwamba watu tunapigana kwa sababu ya ng'ombe, wakati watu wengine wanapigana vita ya mtandao. Wakati wowote, hata wakiwa 10, niko tayari kupeana milioni 1. Niko tayari kupeana milioni 1. Unajua wakati mwingine tunacheza na moto sana. Unajua mtoto anaangusha moto hapa, nyumba yote inafanya nini? Inashika moto. Hatutaki biashara kama hiyo. Kuanzia sasa mimi niko tayari namna hiyo tu. Hata kama ni ndugu yako ni mwizi, ndiye ametufanyisha tukae hapa.
Bomachoge Borabu MP Barongo Obadia is calling for more police presence along the volatile border. He is also urging the authorities to investigate the source of the new weaponry in the region, including a surge in bows and arrows, which could be fueling the ongoing conflict.
Tuangalie mishale mipya imetoka wapi, imetengenezwa na nani na ni kwa madhumuni gani, ili kama kuna mafikra ya kwamba mishale hii ni ya kutatiza amani, hii mishale tujue ni kina nani, washikwe na wakuwe prosecuted.
The proposed unorthodox security measures are not new in this region. Narok Speaker Davis Oledikir reflects on the past when similar actions were taken to maintain law and order.
Na wasiwasi, kuna vita ya Kimasai ya Wamasai na Wakisii. Masai mwenye anachukua vitu zake ya kuuza Kilgoris ama Lolgorian ama Kawai anakuwa na wasiwasi ya kupita barabara hii.
But even as leaders court peace thought and conventional measures, the reality on the ground is chilling. Armed groups continue to roam the area, heavily armed with machetes, bows and arrows. Their intentions remain unclear, but their presence adds a layer of fear and uncertainty to an already volatile situation.
Both Masai na Kisii ni kwamba tudumishe amani. Hiyo kusema kudumisha amani ni rahisi sana kusema kwa mdomo. Hii mambo ya vita sisi tumekataa kama viongozi wenyu.
Na tungependa kusihi hizo jamii ambazo zinahusika waweze kuketi chini ili watafute suluhisho kwa kutumia dialogue, kwa sababu vita haiwezi saidia, tutapoteza maisha ya watu.
With lives at risk, the question remains, will any of these drastic solutions bring about lasting peace? For now, the only hope is that the leaders' move will bring an end to the violence. But as emotions run high and trust in short supply, it becomes to be seen whether the move will bring more peace or more deaths. Reporting from Narok, I'm Toby Meso.